Na nikwambie kabisa kwa habari ya nchi hii, kilio cha Watanzania kimeshafika kikomo kinachotosha kumleta Mungu. Na niwahakikishie kabisa, haki ya Mungu, haki ya nani? Mungu anakuja mwaka huu. Tupo hapa. Ni miezi ya kuhesabu haizidi mitatu. Utamuona Mungu kwenye nchi. Bwana akasema, naomba uniambie mwenyewe, hakika nimeyaona walioko Tanzania, nami nimesikia nini? Kwa sababu ya watu gani? Ongea vizuri, watu gani? Viongozi. Kwa sababu ya viongozi. Wasimamizi ni viongozi, kwa sababu ya viongozi wao. Haya maumivu Mungu anayaona. Alafu Mungu anasema maana anayajua maumivu yao. Mungu yuko hivi. Unaweza ukafikiri kama ajui, kama aoni, kama ajibu, lakini kuna kiwango ambacho Mungu amekiweka kwenye kila jambo kwamba ikifika hapa natokea. Na kwa Tanzania hapa ni 2025. Na nikwambie kabisa kwa habari ya nchi hii, kilio cha Watanzania kimeshafika kikomo kinachotosha kumleta Mungu. Na niwahakikishie kabisa, haki ya Mungu, haki ya nani? Mungu anakuja mwaka huu. Tupo hapa. Ni miezi ya kuhesabu haizidi mitatu. Utamuona Mungu kwenye nchi. Bwana akasema, naomba uniambie mwenyewe, hakika nimeyaona walioko Tanzania, nami nimesikia nini? Kwa sababu ya watu gani? Ongea vizuri, watu gani? Viongozi. Kwa sababu ya viongozi. Wasimamizi ni viongozi, kwa sababu ya viongozi wao. Haya maumivu Mungu anayaona. Alafu Mungu anasema maana anayajua maumivu yao. Mungu yuko hivi. Unaweza ukafikiri kama ajui, kama aoni, kama ajibu, lakini kuna kiwango ambacho Mungu amekiweka kwenye kila jambo kwamba ikifika hapa natokea. Na kwa Tanzania hapa ni 2025. Na nikwambie kabisa kwa habari ya nchi hii, kilio cha Watanzania kimeshafika kikomo kinachotosha kumleta Mungu. Na niwahakikishie kabisa, haki ya Mungu, haki ya nani? Mungu anakuja mwaka huu. Tupo hapa. Ni miezi ya kuhesabu haizidi mitatu. Utamuona Mungu kwenye nchi. Bwana akasema, naomba uniambie mwenyewe, hakika nimeyaona walioko Tanzania, nami nimesikia nini? Kwa sababu ya watu gani? Ongea vizuri, watu gani? Viongozi. Kwa sababu ya viongozi. Wasimamizi ni viongozi, kwa sababu ya viongozi wao. Haya maumivu Mungu anayaona. Alafu Mungu anasema maana anayajua maumivu yao. Mungu yuko hivi. Unaweza ukafikiri kama ajui, kama aoni, kama ajibu, lakini kuna kiwango ambacho Mungu amekiweka kwenye kila jambo kwamba ikifika hapa natokea. Na kwa Tanzania hapa ni 2025. Na nikwambie kabisa kwa habari ya nchi hii, kilio cha Watanzania kimeshafika kikomo kinachotosha kumleta Mungu. Na niwahakikishie kabisa, haki ya Mungu, haki ya nani? Mungu anakuja mwaka huu. Tupo hapa. Ni miezi ya kuhesabu haizidi mitatu. Utamuona Mungu kwenye nchi. Bwana akasema, naomba uniambie mwenyewe, hakika nimeyaona walioko Tanzania, nami nimesikia nini? Kwa sababu ya watu gani? Ongea vizuri, watu gani? Viongozi. Kwa sababu ya viongozi. Wasimamizi ni viongozi, kwa sababu ya viongozi wao. Haya maumivu Mungu anayaona. Alafu Mungu anasema maana anayajua Maumivu yao. Mungu yuko hivi. Unaweza ukafikiri kama ajui, kama aoni, kama ajibu, lakini kuna kiwango ambacho Mungu amekiweka kwenye kila jambo kwamba ikifika hapa natokea. Na kwa Tanzania hapa ni 2025.